Wanawake wengi wa Tanzania bado hawajiamini kushindana na wanaume katika kugombea nafasi za uongozi kupitia vyama vya siasa, licha ya elimu inayotolewa na serikali na mashirika binafsi kuhusu umuhimu wa kutambua haki zao za uongozi katika jamii. Hali hiyo ya kutojiamini inaelezwa kuwa ndiyo chanzo cha wanasiasa wengi wa kike nchini kukimbilia kwenye uteuzi wa viti maalum badala ya kushindana vikali na wanaume katika kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, ubunge na urais. Kutoka mkoani Songwe, Mkombe Zanda anayo taarifa zaidi.
Changamoto hii ya wanawake wengi nchini kutojiamini inabainishwa na wanawake wenyewe, ikiwa ni kando ya mafunzo ya siku 3 kwa wanawake wa mkoani Mbeya yanayohusu umuhimu wa mwanamke kushiriki katika uongozi wa taifa yaliyoandaliwa na shirika la Land O'Lakes na kufanyika wilayani Mbozi.
Hawajiamini kama wanaweza kuongoza, wanajisahau kama kwamba wao pia ni viongozi.
Suala la malezi ya familia yanayomjenga mtoto wa kiume kuwa ni kiongozi na kumsahau mtoto wa kike katika jukumu hilo linaelezwa kuwa ndio chanzo cha changamoto hiyo.
Tumedumazwa akili kutokana na mfumo wetu wa malezi. Malezi yetu hasa katika nchi yetu, nizungumzie kwa jinsi ninavyofahamu, yamemuinua mwanaume toka anapozaliwa, yakamgandamiza mwanamke kuanzia katika malezi ya nyumbani.
Kwa hiyo kingine kinachochangia zaidi ni elimu, kwamba jamii nyingi tunazotoka kwamba wanawake wengi hawajapata elimu, hivyo wanashindwa ukombozi wa kujikomboa kutoka pale walipo, kuona kwamba wanaweza kuthubutu walau kugombea kuwania nafasi yote ile ya uongozi.
Kuna dhana nyingine upande wa pili kwamba mwanamke anasema nao wanawake wamezidi tu, wewe unadhani wewe mwanamke utapanda zaidi ya mwanaume? Kumbe sivyo hivyo. Kupanda jukwaani ni wewe mwenyewe kwamba umejiamini na kwamba unaweza, na sera zako kama zinauzika zinafaa kwa watu, unaweza kufaa.
Nafasi za viti maalum licha ya kufungua milango kwa wanawake kuingia kwenye vyombo vya maamuzi, lakini bado zinaonekana kama athari nyingine inayomfanya mwanamke kujiona kuwa ni mtu wa kusubiri upendeleo badala ya kumjenga katika kupambana na wanaume kuwania nafasi za uongozi.
Ni moja ya kuonyesha au kutambua mchango wa wanawake, ijapokuwa ukiangalia kwa upande mwingine unaweza ukaona inaweza ikawa inawafanya wao waone kwamba wanatakiwa kusubiri kupewa, lakini ni namna fulani ya uwezeshaji. Na tunapozungumzia viti maalum inaweza ikawa ni njia ya muda wakati uwezeshaji wa aina nyingine unaendelea.
Wadau wa maendeleo ya mwanamke wanaamini kuwa ili kuondoa changamoto hiyo ni lazima watoto wa kike waanze kujengewa ujasiri wa kujiamini kuanzia ngazi ya familia. Mkombe Zanda, Star TV, Mbozi, mkoani Songwe.